Unajiingiza kwenye vitendo vya nini? Mwisho wa siku anakuambia sasa mimi kila siku nakubeba afu hamna kinachoendelea. Mwisho wa siku ndio hivyo anakufanyia vitendo vya ukatili na mimba kwa mtoto wa kike. Lakini wa kiume kama nilivyotoka kusema, ni kweli jamani, umbali unasababisha. Na wapo ambao wale ambao wamepangisha, wapo ambao wanahudumiwa na wanaume, si ndio eh? Najua. Yaani yale mahitaji si chakula, kodi nini, mwanaume ndo anakulipia eh? Sasa unaona kabisa mzazi hawajibiki kama alivyotoka kusema mwanafunzi hapo kwamba inategemea ugumu wa maisha, mzazi akawa bado hajakuhudumia, kodi hujalipa, bado chakula huna, unaona eh? Kwa hiyo ukiona dawati lipo, njoeni mtoe taarifa tuwasaidie. Na wale nyinyi ambao ni watoto wa kiume, jamani, nyinyi simtoe taarifa, au nyinyi wa kike ambao unaona kabisa mtoto kabisa mwanafunzi mwenzio ametoka shuleni amerudi yuko nyumbani hapo mlikopangisha, lakini mwisho wa siku kuna wanaume wanaingia hapa, tupeni taarifa. Tutaanza na huyo mwanafunzi, wote tutawashughulikia, si ndio eh? Kwa sababu wewe bado ni mwanafunzi, ukishajiingiza kwenye vitendo vya ukatili kutakuwa na shule hapo? Mtatimiza ndoto zenu? Kwa hiyo hata vitu vingine sisi watoto wa kike, nyinyi wanafunzi wa kike, jiepusheni na vitendo vile vya ukatili, msijiingize kwenye vishawishi ambavyo vitawapelekea nyinyi mfanyiwe vitendo vya nini? Vya ukatili. Ukiona kuna changamoto ambayo inakusibu, toa taarifa mapema kwa mwalimu wako ili uweze kushughulikiwa, sawa? Na wewe uendelee kusoma masomo yako kwa uzuri.